MCL Digital.
Unajua kikubwa tunaendelea kukusanya point kwa sababu bado hatujafikia malengo yetu ya ubingwa. Kwa hiyo kila tunapokutana na opponent yoyote ni tunahitaji pointi tatu. Kwa hiyo tuliweza kujipanga leo tuweza kuja kuchukua pointi tatu. Hatukudharau kwa sababu ni wa mwisho kwenye ligi, lakini tulimchukulia kama opponent mwingine.
Unazungumzia vipi sasa kuelekea michezo ya mwisho ya ligi kuu ikiwa mnaenda tena kuchukua bingwa mara tatu mfululizo ikiwa mmeacha pointi nyingi sana timu nyingine?
Tunaendelea kupambana kuhakikisha tunachukua ubingwa kwa sababu mechi bado zipo nyingi. Kwa hiyo tuna imani kwamba tunaendelea kupambana ili kuweza kufikia malengo yetu.
Unaambia nini sasa mashabiki wa Simba ambao tumeona leo hawakuwa wengi sana kuliko katika mchezo uliopita baada ya kupata matokeo mazuri katika dabi?
Kwanza mimi nashukuru kwa mashabiki wote waliotokeza na pia hapa hata hawajatokeza wako nyumbani wanaifuatilia timu yao. Mimi naomba waendelee kuipa timu yao nguvu, waisupport timu yao kwa sababu mchezo mmoja tuliopoteza najua ni mchezo ulikuwa ni muhimu katika klabu na wachezaji pia wote tumeumia, lakini nawaomba waweze kuendelea kusupport timu yao kwa sababu sio mwisho wa ligi.
Kapombe.
Asante.
Kapombe, samahani bwana, jana tumesikia umeitwa kwenye timu ya taifa, ile unaweza ukasemaje kurejeshwa kwenye timu ya taifa?
Msemaji mkuu meneja yangu naomba mumtafute.
Yaani kwamba umerejea rasmi katika kikosi cha timu ya taifa.
Yaani anayeweza kuongea hilo ni meneja yangu peke yake.
Yote kwa yote sasa wewe, maana Watanzania wengi walikuwa wamesikitishwa na ule uamuzi wako, umerejea.
Mimi siwezi kuzungumza, meneja ndo atazungumza yote.
MCL Digital.